Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, just feel free to reach out to me. You can just inbox me on my TikTok, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, or you can just text me on my Facebook, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I have a Facebook page which is verified. Right now we have 210K followers. So ukiona mtu anajiita Lucky Mum Debra Nyanchoka na unaona page yake haiko verified. When I say verified, it means iko na tick, kuna katika blue. Kuna katika kwa page ya blue. Hapo utanipata. Ama unaweza enda kwa YouTube channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka useme I need help. I'll be able to reach out to you from the comment section on any of my videos on my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm just trying to share this information. Hello mama, ukoje? Ule msichana amesaidika kurudi. Alikuwa mgani? Nimeshughulikia wasichana wengi, so ni nani? Ukisema alafu mention jina, because I had 5 cases last week and so far I've remained with only one case. Hizo zingine zote zimeenda through. So niko na kesi moja yenye imebaki. So utauliza ni nani? Okay. Mama Kepravi anasema Janet Makori. Janet Makori ni nani? Mtaniuliza ile kesi yenyewe nimefanya. Yeah. So hapa tuna we share Gulf facts na leo nimewekea namba yangu hapo, by the way, 0727846930. That is my number. Ukitaka kuongea na mimi ingia kwa hiyo namba direct. This is the only chance unapata kupata namba yangu. Kama hauna, unachukua hiyo namba iko hapo kwa screen, unanitext nayo WhatsApp. Iwe unataka usaidizi, uwe unataka kubukiwa ticket, uwe unataka kununua mchele kwangu na sukari. Mi ni mfanyabiashara, nauza mchele na sukari, mchele ya Tanzania grade 1 na sukari brown sugar. Pia ukitaka kufanyiwa shopping, unaweza niambia like mom, nifanyie shopping, nipelekee mama yangu, pelekea nyanya yangu, I'll do it for you. So long as umenunua kwangu, ninakufanyia free delivery pamoja na shopping yako. So in case you want shopping, utanunua mchele kwangu na sukari and then the rest nitakufanyia. Iwe ni kitunguu, nyanya, ile kitu unataka ifikie mzazi wako nyumbani, I'll do it for you. Muruginja anasema sister yangu alikuja Saudi last month, agent alidanganya ako na experience na hana, boss amemkataa. Bebina anasema uko wapi? Ule demu alikuwa amepelekwa na Dominic Okech. Ah, ule alikuwa anaitwa Janet Makori, ule alikuwa anaitwa Jenny Makori. Jenny Makori ameshafika nyumbani kitambo. Alisaidika. Unauzia wapi baba? Niko TZ but I deliver countrywide, huwa na deliver Tanzania na Kenya. So in case unakitaka unaingia kwa inbox yangu, namba yangu ndio hiyo nimeweka kwa screen, unaniambia. So watu wa tap screen, ndio tuweze kushare more information. Hapa ndio tunakaribisha watu wanatuambia kunaendaje. Katishi na kuona uko aje. And if you are in Lebanon, you are facing a challenge. In Lebanon, unapigwa, upewi chakula, unapitia mateso and you are in Lebanon, feel free to reach out to me. This week peke yake nimerudisha wasichana watatu kutoka Lebanon, na hiyo ni achievement on my side. There is a way nimepata yenye ni rahisi sana ikiwa you are genuine. If you are facing a challenge yenye ni genuine, sio ile ya kubahatisha. So kama uko Lebanon unapitia magumu, unapigwa, reach out to me, namba yangu iko kwa bio. So amekaa kwa ofisi na one month, wanamwambia ajilipie tiketi ya kurudi, advice tufanye aje? Siku hizi mambo imebadilika. Kama bosi wako amemkataa na anaweza sema tu asifanye kazi kwingine, Arudi tu nyumbani. Na unajua siku hizi ni agents. Agents ndio wanalipanga tiketi ya kwenda, ndio wanarudishiwa. So wamesema tu unajilipia tiketi yako ya kurudi. Ikiwa ameambiwa ajilipie tiketi, mumulipie tiketi arudi nyumbani. Hesabu hasara, biashara inakuanga na faida na hasara. That is the only advice naweza kuwapatia. Kama agent alidanganya, alitaka pesa ya Mwarabu. Sasa hizi unaona. Mimi nilijilipia nikarudi, so wacha ajilipie. Baby anasema. Na ni ukweli, ni watu wengi siku hizi nakatia ticket. Mtu anaweza home na one year Lebanon, akikataa second year uta nini? Uta home tu depending ni uko na kesi gani, lakini si ati ulienda kutua kama uko na shida tu. But Lebanon contract ni 2 years. Ticket ni pesa ngapi? Namba yangu ndio hii. Namba yangu ni 0727846930, iko kwa screen. Niulize. The only reason na naweza kukuambia, yani naweza kosa kukuambia bei, kuna scammers wanatumia jina langu. So the moment I mention the price, na ina depend ni saa ngapi, ni date gani, ni siku gani unasafiri, ndio utajua. Mama yake Bravin anasema wow, amen, be blessed mom, nitakusaka soon tukunywe chai. Asante sana. The only reason why I don't mention even the prices of my commodities, it is because of the scammers. Wanangoja wasikie Lucky Mum atasema nini. Lucky Mum alisema tiketi ya Saudi Arabia ni pesa ngapi? Alafu anatumia na kukon. Unaona? That is why mnaona na nyamaza. Ndio mnaona na nyamaza, lakini nitawaambia that is why nimeweka namba yangu hapo. Ukitaka anything about you want to consult something, make sure uko na hiyo namba, unanitafuta, unaniuliza na mimi nakuelekeza. Na kubukia mtu ticket, I book free. Ni free of charge. Na kubukia. Sio ati na pesa yangu, ni pesa yako unaleta, unaniambia like mom, niangalilie ticket ya date fulani, niangalilie ticket ya date 5. Natoka Lebanon, natoka Oman. Unaona? And then ninakuangalilia, inakuwa rahisi. Nimeona umeniuliza ticket kwa message, but sasa nikimaliza show tutaenda hapo. So watu wa tap screen, tukifika 2K. Ile ni anasema na Sara lini inachelewa wiki 3 ndio ulipo unasaidia. Sio ati wiki 3. Ongea na boss wako. Ikiwa atakuwa anachelewesha salary yako ya hiyo date analipanga after 3 days, after 3 weeks. Kubaliana na yeye, mwambie tu mimi kama hutanilipa date 2 na umeamua kunipa date 15 iwe ni hiyo. Set boundaries ukiambia boss wako kenye unataka. Usimzoeshe ati anakulipa ile masaa anataka. Kaa chini muelewane. Unaona? Watu ukikaa kwa boss unakaa mwezi mzima hujalipwa. Tena mwezi mwingine hujalipwa. Wewe unachokoza tajiri. Watu walipe pesa yao. Sheria inasema vizuri sana, a maid is supposed to be paid at the end of every month. Sio at the end of 3 months, sio at the end of 2 months. So watu waanze kuelewa hivyo. Hope tuko pamoja mpaka hapo. So, nataka watu wa tap screen. If you are working in the Gulf countries, unaweza panda hapa juu utuambie what you are going through. You share the experience from the ground, we learn. That is the reason of this show. Hiyo ndio tunafanya, hiyo ndio niliona the only way naweza share na Team Strong ni kupeana platform, people they share the experience. So wacha niongelelee kidogo hii mambo ya chama. Kuna watu saizi mumeamua kubebewa akili. Mimi niko na kesi nyingi sana kwa inbox yangu. Mtu anasema Lucky Mum nianikie huyu. Alikuja kwa group tukampea pesa akatoroka. Yeye anaingia number 1. Ako kwa group kama 5. Mumeingia chama ya kucheza alafu mtu anachukua pesa yako. Mkishamchangia mnasema tutalipa 3K 3K tuseme kwa mfano kama sisi tuko na chama yetu ya 3K. Mkishampea anapotea, anaenda kwingine hivyo hivyo. So amecon different groups, groups nyingi. So unakuja kwa inbox yangu unasema Lucky Mum tuanikie huyu. Hiyo kazi huwa sifanyi. Sianiki mtu mwenye amekuja mumempea pesa yenu hajawa nini. Sianiki mtu mwenye mmempea pesa yenu mkipenda. Sio lazima ukae kwa chama. Unaona? Unaweza save pesa yako Vizuri na ikusaidie baadaye. Tafadhali. And if you have a message you want to text me, unaweza ni text direct. I will just respond after the show. Kuna watu werevu wenye walishaingia chama kitambo, wamejua tu pesa iko Gulf, pesa iko Saudi Arabia, pesa iko Lebanon, pesa iko Oman. Hao wasichana hawana fikra na kazi, yaani hawafikirii kuhusu pesa, walifrustratiwa. Sasa tunaweza ingia kwa inbox zao ama tujoin groups zao tuwaambie tutafanya maendeleo yenye hawakufanya wakiwa kwa ndoa zao. So mtu anakuja anawakoni pesa anapotea. Mkijaribu kucomplain mnatolewa kwa group. Mbona mna join group na mko na account pia nyinyi ndio mnataka kuibiwa? Exactly. Wakati mtu anatoka nyumbani unaambiwanga fungua account. Tumekuwa tukisema hakikisha uko na account kabla hujasafiri, so that ile pesa yako, ile sweat yako uwekewe pale kwa bank, utajipanga ukimaliza contract uende kuishi hapo forever. Sasa niambie, umeingia kwa group yenye watu wanalipa 10,000. Katisha anasema mimi mtu asinifora akuje kwangu aniambie mambo na biashara online. By the way, tukue very careful because nimeona watu wameumia sana. Mtu ameumia kabisa, umefanya miaka 2 ulikuwa una invest. Kwa nini una invest kwa chama? Watu waweke pesa kwa account. Tena saa hizi nimeona watu wameona tu watu wa Gulf ndio wanaenea kwao, which is not okay. Tafadhali let us be careful. Usikubali kupeana pesa mtu akuwekee na uko na account. Hiyo nayo tuelewane. Uko na account unafaa kujiwekea pesa yako, alafu mtu mwingine anakuambia wacha niwaweke. Kwani yeye anajua kuweka kuwashinda? Let us be realistic. Ni tufunzane, at least tuelekezane. Hiyo ndio itatusaidia peke yake. Naona tuko karibu kuanza show, you can just tap the screen very fast na watu wapande. Shina anasema pia mimi beshte yangu ex-girlfriend aliniambia nikamshow await na alikuwa ana home karibu kinilambe. Kuna wengine kimewalamba 21 million. Hey, watu wako na pesa Gulf. Mtu anakuja ni mtu mwenye alikuanga kwa machama ya village. Alikuwa anakoni wale watu wa village. Akaenda na hiyo experience Gulf. Ametoka Gulf, ile pesa alisave haijamsaidia. So akikuja Kenya tuseme tu ni like mom. Mtu umeshaanza sasa unashikanishia watu chama, alafu unawaibia. Alafu unaanza kusema nianikie huyu, nianikie huyu. Kitakuramba. Don't try. Don't try. Don't risk with your sweat. Watu wanafanya kazi 18 hours, 20 hours. Mtu ananiambia like mamu, miguu yangu siwezi tembea, like mamu natambaa kama mtoto. Alafu hiyo pesa yenye unalipwa end of the month ni kama imelaniwa, alafu unapea mtu anakukoni nayo, alafu tena unakuja unasema like mamu nianikie. I can't. Sifanyi kazi ya kuanika watu wenye umewapea pesa waje kuibia. So ni wewe mwenyewe ujue I need to save my money in the bank. Period. Hizo kesi za pesa huwa sifanyi. Uwe umepea agent pesa yako, uwe umepeana kwa chama, hizo sifanyi. Hizo ni polisi direct. Okay? So tuelewane hivyo. Masaa ya show imefika sasa. Na pia nataka kuwaambia wale watu wa kuuzwa from house moja unapelekwa ingine. Ati boss anakuambia hakuna kitu ofisi itafanya, uko kwa mikono yangu. Simama imara. Simama imara. Sema mimi sipeleki kwa nyumba nyingine. Mi unirudishe kwa ofisi. Usikubali kuuzwa kwenda kwa nyumba nyingine. I'm having a very disturbing case. Msichana aliuzwa permanent. Like boss wa kwanza alimuuza permanent. Hiyo ni tabia ya huyo boss. Anachukua wasichana kutoka different countries, anawauza more than 10 years. Na wale wenye wameuziwa wakaona tu hapana, mimi nilishalipa pesa ya miaka 10. Na tunajua vizuri sana contract ni 2 years. Guys, usikubali kuuzwa kwenda kwa nyumba nyingine. Don't accept kuuzwa kwenda kwa nyumba nyingine without the notice of the office. And don't accept transfer of sponsorship from the office to the boss. Kama we ni wa house to house. Usikubali kununuliwa na boss permanent. I'm really facing many cases za transfer of sponsorship. Na watu wanaumia.
Baby anasema that is what happened to me, nikakataa so nikarudishwa Kenya. Better urudishwe Kenya. Okay. Watu wa tap screen sasa. Mambo
Poa sasa.
poa sana. Guy, mbona umeandika most wanted? Nani anakutafuta?
We nilichange tu jina hivyo tu yaani.
Kwa nini?
Nilipata huku bana napelekwa mbio.
Wewe uko na wazimu. Wewe unapenda kunichanganya kila siku. Umetoka kwa Miss Fish.
Nilitoka uko aje?
Niko poa sana.
Ai, mi niko hapa sasa nimelala tu.
Kuna mtu anashangaa ati nani anakutafuta, Katisha anauliza nani anatafuta huyu kweli.
Haya, nitafuta haki natafuta na watu wengi mama, wewe wacha tu.
Anyway, unaendelea aje?
Niko poa haki nashukuru tu.
Mi niko poa sasa, nimekuja nimerudi kwa show. Nilikuanga mgonjwa but sahii niko poa.
Oh, pole.
Sahii niko poa kabisa.
Ai, kama umepona hiyo ni poa.
Sasa wewe nilikutumia watu Nairobi wapee kazi na ukawalenga.
The lucky mom, wacha nikwambie, yule demu wa mwisho ananipeleka, wacha nikuje nikae kwako. Namwambia mi mwenyewe niko kazi kwa wenyewe, utakuja kukaje kwa wenyewe shwali? Nitakuleta aje huku?
Mm, mm,
Hai, ananipeleka mbio na anatumia namba ya wenyewe, anatumia namba ya mtu, mtu anarudi anaanza kunipigia kuniambia stori zenye mi sitaki.
mm.
Hai, nikamwambia ni pombe.
Kwani anakutongoza tena? Lakini si wewe ulisema unaweza wa connect tu kwa watu wenye wako Nairobi.
Imagine mtu mwenye sahii anataka kazi, mi nampea namba ya ofisi, yeye anapiga.
Mm.
Sitampea yangu eti nitafute nikuko, nitampea ya ofisi nimwambie pigia huyu mama anaitwa hivi hivyo tu.
Lakini Nairobi, si ndio?
Lakini unajua Nairobi, lakini mi si huko Nairobi,
Mm.
mi sipatikanangi Nairobi.
Ulitoka?
Niko tu pale mahali penye nilikuwa, lakini sikuanga Nairobi, nilikuanga hizi za karibu na Manga hapa.
Eh, ninajua. Ninajua lakini sasa ule boss mwenye anapeana kazi yako Nairobi.
Sasa mimi hapa leo like mama, nakwambia leo nimemesi huku saa hii niko na stress, nimenyamaza tu ningoje nisikie vile naambiwa.
Ni nini umefanya?
Nimepasua vitu za wenyewe kai.
We lakini uone kama bosi wako ni mzuri amekuchunga kwa sababu wakati uliingilia hapo ulikuwa umeparara vibaya sana.
We koma.
Kumaanisha kuna mabosi Kenya wazuri kweli.
Unajua nini like mama?
Imagine tuambiane ukweli.
Leo nimefanya kitu haki, acha nikuonyeshe, nimepasua kitu ya wenyewe na ngoja huyu madamu akuja hapa, mimi napelekwa mbio.
Ni nini umevunja?
Nimefunza hii nini yako.
Kwani ulikuwa unaenda kufanya nini huko?
Nilikuwa natoa curtains,
Mm,
hiyo chuma ya curtains ikagonga.
mm. Sasa unangoja kwani mtu anasema ati ni kazi gani hiyo? Huyu anafanya by the way, platform ni ya wa domestic workers not only in Gulf, hata Kenya wale wenye wanafanya.
Halo, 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 mwambie mimi nafanya kazi ya nyumba bwana.
So huyu anafanya Kenya. Huyu anafanya kazi ya nyumba na hiyo ndiyo anasema tu huyo mtu mwenye alikuwa na connect. Rose mmoja anasema pole kwa ugonjwa karibu.
Sasa mimi hapa like mama nimenyamaza
Mm.
na mungoja, alikuwa ameenda kazi.
Lakini hiyo ni ajali.
He,
Hiyo sikushtue sana. Hiyo ni ajali.
sasa unajua ile ya kwenda kuexplain nayo ni ngumu bwana.
But sasa ukuwe careful, ukipewa kazi ya wenyewe mwenyewe akikuacha kwa nyumba anakuamini. So be careful.
Lakini sasa mimi sikufanya intentionally, sikufanya kama nimependa.
Eliud Sang, sikia vile Eliud Sang anasema mtu akimanage stress inabadilika, kwanza amekuwa mrembo. Kumbe ulikuwa na stress. By the way, kama huna kazi lazima uparare na wewe ukubali. Mimi tangu nianze kukuona kusema ukweli leo naona tu uko sawa.
Bosi wako amekuweka vizuri na ni kama wewe ndio una manage kila kitu kwa hiyo nyumba. Uko sawa. Si unaona mpaka jina amesema kabisa ukimanage stress by the way unakuwa sawa, ni uaccept ile kazi unafanya. Mimi ni mfanyikazi wa ndani. Na imagine watu wajue ati wafanyikazi wa ndani ndio masongo kwa sababu wewe hautumii fare.
Kwanza hao watu wenye wanasema oh, siwezi fanya kazi ya nyumba, mwana anakuambia kazi ya nyumba, we shinda ukikataa tu, tuchekelee wenye tunafanya tuko sawa,
Kazi ya nyumba is the best. Wewe hakuna mahali unaenda kutumia fare.
tuko sawa.
Kama kuna nini, kama uiko Vaseline hapo unalamba, yaani uko tu. Kazi ya nyumba ni sawa, ni vile tu watu wanaidharau, but is the best. Is the best. Bora pesa, Bebina anasema. So nimefurahi sana sasa umekuwa the most wanted, tumesha kujua wewe ni the most wanted.
I'm most wanted.
Acha tusikie hao wanasema nini. Anyway, ukipromise mtu utamuonyesha kazi, umuelekeze. Wacheni kulenga watu.
Hapana, mimi saa hii the lucky mama mwenye anataka kazi, hata saa hii mimi nakupea namba, unapigia huyo madamu, atakwambia uende hadi ofisi. Unaenda kwa ofisi ukiwa na 3:30 una register tu hivyo unamaliza. Eh,
Kwa hivyo hakuna kitu ya bure, hakuna kitu ya bure, iko registration.
hakuna kitu ingine. Si unajua the lucky mama, watu wa Beulah lazima nao walipe.
Ni kweli.
Eh.
Ah, kuna mtu anasema nipatie namba please. Unamfollow tu. Unamfollow sio mimi. Alafu watu wasikuje kwa inbox yangu kuniomba hiyo namba. Mna follow yule, mnamuuliza kwa inbox yake. Ah, unajua afadhali tu mimi nataka ya Dubai ya mski. Katishi ndiye anasema, Katishi wewe ngoja kwanza. Na Katishi na urudi nyumbani kwanza tujenge nchi. Mambo ya kutoka humo tena uende Dubai, hapana. Kazi ya nyumba imetusomeshea watoto. By the way, na iko na pesa ya baraka. Mimi siwezi dharau kazi ya nyumba. Yeah. Bebina,
Yes.
mambo?
Aki, niko poa.
Anaitwa nani ndo tumfollow? Anaitwa Most Wanted hapo sasa, atakuwa Most Wanted. Mfollow si yako hapo juu. Hebu tupatie mshene kidogo.
Mchana, we, mi nilifika Gulf bana, nikakaa miezi 3. Nikarudi, sasa niko Kenya zangu. We,
Hebu niambie maisha ilikupeleka aje hiyo miezi 3?
the first 2 months maisha ilikuwa sawa. Hope tuliongea tena na wewe, hata ukanisaidia ukanipea namba ya mtu wa embassy ya Saudi. He helped me.
Na watu wa tap screen basi ndio at least ni kuuliza uliza maswali. Unajua watu wanakuanga hapa na wanafikiria tu ati oh, like mom. Watu wa tap screen, baby, na nitakupea ground na kuuliza maswali kidogo kidogo, at least watu wengine walearn kutoka kwako. So let us see watu wa tap screen mpaka ifike 5K because najua kuna watu wako Gulf, they are facing challenges na hujui utapata aje. Na saa zingine mi hupea watu tu namba ya mtu wa embassy na ni mtu genuine. Saa zingine ni ukiona kama like mama hawezi kukufanyia, nitakuelekeza kwa mtu wa embassy akusaidie. Unaona? So watu wa tap screen mpaka ifike 5K alafu tuendelee. Meanwhile, ukitaka kuongea unaweza tuma request and then if you have a question unaweza uliza kwa comment section. Katisha hajatoka Oman ni kunini? Joina Owino, tuma request uingie guest. Huyo anataka nini Joina? Anasema nini? Na anataka kuambia nikitoka hii show, tukitoka hapa by the way tunaenda Facebook. Kuna msichana ati boss anasema amenunua permanent. Huyo msichana amekaa hapo kwa miaka 2, ako mwaka wa tatu, lakini hajai mulipa tangu aanze mwaka wa tatu. Amefanya for several months without pay na anasema ati alimnunua permanent from the first boss. So anasema haezi mrelease liwe liwalo. Ukisikia tu hajai, yani anatumianga simu ya boss wake kuongea na familia siku yenye ametuma pesa peke yake. Hana time hata ya kuongea na familia yake. Like huyo msichana amekapitia and we need to stand together. We remain united ndio tusaidie watu wetu. Sasa unaona inakuwa ngumu kumpata umwambie wacha kufanya kazi. Juu huyo madam anampeanga simu mara moja aongee na familia yake once, lakini tangu aache kumulipa since from January hajai mulipa, saizi tuko Mei, hajai mulipa na hajai ongea na familia yake, lakini anasema there is no way she can release the girl. So I'm like, what is happening? Ni sisi tutasimama imara, tusaidiane. Tukiona tu mwenzetu akitulilia, Let us not keep quiet. Tujaribu kukuwa united, tusaidiane. Like our aim is to make this world a better place for everyone. Tusione mtu wetu akiteseka alafu tunanyamaza. Let us try, tujaribu, tuseme tu tulijaribu lakini ilishindikana. That is it. So Bebina, unaweza ambia watu what happened? Yeah.
Mimi nilifika Saudi ilikuwa last year mwezi wa 10. The first month tukakaa sawa, nilipata nakaa na mshosho. Sasa mshosho akanitoa kwake akanipeleka kwa msichana wake, tukakaa huko nafanya kazi huko, ananibeba ananirudisha kwake. Nikamwambia mi nilikuja kufanya kwa nyumba yako peke yake, sijakuja kufanya nyumba mbili. Akaniambia si ni venye tunakujanga tunakaa huku, utaacha kukula juu haukuji kufanya kazi huku. Nikamwambia nirudishe nikaa huku mahali nilikuja nitakula huko. Haukuji kufanya. Alikuwa anataka nisikule nisifanye kazi kwa hiyo nyumba sasa ya msichana wake, kama nimesema sifanyi kazi hapo.
Thank you, mommy's daughter.
Sikashosho kakakuwa kamunyama. Nikatoka hapo Disemba tukakaa huko mwezi mzima. Sasa akaacha kunirudisha kwake. Sasa tukakaa hapo stand by one month and a half. Sasa kurudi December date 24 nikafika kwake date 24 usiku 25 26, hakuna kitu mtu anakula, ni kazi tu. Mi nikamwambia mi nimechoka na kazi, kama umechoka na mimi nirudishe tu kwa ofisi. Hivyo amezima hadi wifi, sina siwezi yaongelesha mtu. Kaita watoto wake sasa wakakuja kuniongelesha, wakaniambia kama unataka kazi fanya kazi, na kama hutaki useme tukurudishe kwa ofisi. Nikamwambia mi nataka kufanya kazi na siwezi kufanya kazi nikiwa njaa kama sikuli. Wakaniambia chakula tutakununulia, ukiwa una chakula yako, chakula ya mama yetu usiguse. Nikamwambia ni sawa, mi sina shida, bora mnipeie chakula yangu juu nilikuwa najipikia. Si wakaenda hawakununua hiyo chakula, na mi nikagoma, sikufanya kazi. Akawaita wakakuja wakanirudisha kwa ofisi. Nikafika kwa ofisi, mi nikaambia ofisi venye ilikuwa. Ofisi ikamwambia haifai mtu afanye kazi kama hajakula, na hiyo kazi ya kumpeleka
The thing in a reflection test, I don't give you a grade, but I mark what is correct and I
kwa watoto wako haifai. Akasema sitampeleka, nimeacha.
mark what is correct and I mark what is
Si nikakuwa mjinga, nikarudi kwa hiyo nyumba. Sasa nikarudi kufika the whole January, mama kutoka date 25 ni shida kukaa kwa hiyo nyumba. Sasa hiyo chakula niliambiwa nitanunuliwa, nimeishi kukunywa maji na strong tea, ikafika sukari inafichwa, gas ina disconnectiwa. Sasa nakaa tu mi niko, anataka niamke nifanye kazi, narudi tu kwa rumu yangu, naamka nafanya kazi narudi, ajui ninakaaje. Anaweza toka aende siku 3 kama ajui nakula nini. We, nikasema wacha tu nivumilie hii mwezi moja, anilipe hiyo pesa, nitajilipia tiketi nirudi kwetu. Sasa venye nilikaa hiyo mwezi moja, wakanipea pesa yangu ya December na ya January. Ya December nikanunua simu, ya January wakanilipa. Alafu ya January yenye ananilipa ananiambia anilipe half, alafu nijinunulie chakula. Nikamuuliza tena mambo na chakula imetoka. Si ulikataa kufanya kazi? Ulisema kazi unafanya kwa nyumba yangu, na kwa nyumba yangu kazi si mingi, ni kazi kidogo tu juu tulikuwa mimi na yeye peke yake. Sasa nikamuuliza, sasa
Watu wa tap screen, watu wa tap screen ndio nini yetu isi hang. Watu wa tap screen, tap the
nikamuuliza ndio nikamuuliza, sasa kama ulikuwa unajua hauna kazi kwa nyumba yako, mbona umenileta huku? Akaambia watoto wake tena wakakuja Saturday moja. Wakaniuliza mbona hufanyi kazi? Nikamwambia mimi sifanyi kazi juu mama yenu ananiambia nijibebe niende kujinunulia chakula. Juu sina pesa na siwezi toka nje, nitajinunulia aje chakula.
Wakaniambia chakula tutakununulia, alafu tutamuongelesha kama ni internet atakufungulia. Mimi nikamwambia mimi sina shida. Nikaambia mimi sina shida na chakula na internet, bora tu nikule. Wakasema ni sawa, wakaenda. Ikapita wiki moja. Hii wiki moja ya mwezi wa sasa hii ni nini inanisumbua nayo? Ndio hiyo wiki moja ikapita, nikamwambia mi nimekaa wiki mzima na hamtaki kuja kununua chakula, nibebe tu mnirudishe kwa ofisi, hiyo mambo tuongelelee kwa ofisi. Nikaamka tu na mizigo yangu, wakaona nimekuwa serious. Akaita kijana yake mmoja polisi. Sasa akafikiria ananistua na polisi na bunduki niogope. We, nikawaona sasa wanakuja, nikawaambia mimi nirudishe tu kwa ofisi. Wakaniambia tutakupeleka tukununulie chakula supermarket, uchague chakula yenye unataka alafu urudi ufanye kazi. Tena nikakuwa mjinga, nikasema we, nilikuja kufanya kazi, umaskini imenitoa Kenya. Ndio hiyo tukarudisha vitu, tukaenda super, tukanunua chakula. Watoto nao walikuwa na wao walikuwa wazuri, si wabaya. Sijui walikuwa wanajifanya kwangu ama ni nini. Tukanunua chakula. Mama, wacha tufike kwa nyumba saa 7 ya usiku. Wameenda. Kashosho kalikusanya ile chakula kakaficha kwa rumu yake. Kakaniambia, kakaniita, kakaniambia, unataka kufanya kazi kwa nyumba yangu? Eh. Na kama unataka kufanya kazi kwa nyumba yangu lazima utajinunulia food. Na kama huwezi nunua, nita make sure umetoka kwa nyumba yangu. We, kusikia hivyo nikatoka. Juu hakuwa amezima wifi, juu akikuja anafungulia. Nikatafuta agent wangu, nikamwandikia message, siko sawa. Na hiyo mambo siko sawa ni chakula, na chakula imenunuliwa tena imefanywa nini, imefichwa, nitakaa aje? We akanireply na voice note, akaniambia nipige simu kwa ofisi.
Mm.
Sasa wifi ikakuwa imezimwa kama sijasikia hiyo voice note.
Mm. Mm.
Kesho yake nikaamuka, nikateremka sasa, nikasema acha niteremke chini nione ni nini iko nikule, nikafanye kazi tena. Kufika sasa nikapata kitchen imefungwa, siwezi ingia.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema huyu mshosho ananitaka kweli kwa nyumba yake, wacha tu nijitoe.
Mm.
Sasa nikakuwa tu cha serious.
Mm.
Hizo nguo zangu venye nilikuwa nimepaki nikasema wacha niende tena nikarudi, sikuwa nime unpack sasa, nilikuwa nimeziacha venye zilikuwa. Nikazibeba tu hivyo nikaenda nikaweka kwa mlango yake.
Mm.
Venye tunateremka tu hizo stairs, nikaweka kwa mlango yake. Akitoka apate hapo apate mimi nimeenda juu. Wifi amezima, ametoka na extension anaingianga nao kwa room yake. Na akiingia kwa room yake anajifungia hadi saa 1 ya jioni ama saa 12 ndio anatoka.
Mm. Mm.
Yeye huwa anapikanga usiku chakula yake, mimi kama nimelala, anabeba anaenda nayo kwa room. Sasa mimi nikiamka napatanga tu vyombo naosha na mimi najipikia yangu. Sasa hiyo wakati venye alianza hivyo, nilikuwa napata tu hakuna kitu mtu anakula. Nimeishi tu na maji hiyo January we. Nikamwambia wacha tu nirudi kwa ofisi. Ndio sasa akawaambia sasa nimekuwa serious.
Mm.
Wakakuja, wakaniuliza shida ni nini. Nikamwambia mimi mlinunua chakula, alafu hiyo chakula imefichwa.
Watu wa tap screen. Watu wa tap screen and you share. Mtap screen mshare watu wakuja hapa to learn. Mm.
Alafu hiyo chakula imefichwa. Sasa nitakaa aje? Nitaishi aje kama sikuli?
Mm.
Mkiniambia nijinunulie chakula. We, wakaona hii imekuwa serious. Sasa venye kashosho kaliwaita kakawaambia ninataka kurudi kwa ofisi cha huku Eli, alienda akatoa ile chakula akakuja akaniita akaniuliza unasema chakula na hii chakula iko wapi?
Mm.
Nikamwambia asubuhi nikikuja sikupata chakula, usiku ulienda ukaficha.
Mm.
Sasa hii umesikia watoto wako umewaita, sasa unataka kuniambia iko hapo. Wacha ikue, wacha ikae hapo utakula.
Mm.
Mimi wacha niende zangu.
Mm.
Wakakuja wakanipeleka wakaniweka kwa gari wakanifungia hapo, wakarudi kwa nyumba, wakaenda wakaongea, wakapiga hizo chakula picha, wakakuja wakanipeleka kwa ofisi. Sasa kufika kwa ofisi nikiwa kwa gari nilinunua credit nikapigia agent wangu direct. Sasa nikamwambia Iko hivi na hivi na imefikia hivi. Akaniambia sasa kama ni hivyo waambie tu wakupeleke kwa ofisi. Nikamwambia mimi niko kwa gari, sijui kama watanipeleka kwa ofisi juu nimefungiwa kwa gari na wameenda.
Mm.
Aya, akaniambia wacha nipige simu kwa ofisi. Huyu naye agent apigi simu kwa ofisi. Sasa mimi nikakaa hapo kwa gari, naomba tu Mungu wangu haki anionekanie tu nitoke tu, wasinifanyie kitu.
Mhm. Mm.
Nikaenda tu nikaenda nikafika tu kwa wakakuja wakanirudisha tu kwa ofisi. Kufika kwa ofisi sasa wanakoroga, but mimi nasikia tu kidogo kidogo. Alafu sasa wanaonyeshana mapicha zenye wamenunua chakula.
Mm.
Mi naye nikasema sikupiga picha kwa sababu tulifika hivi na nikaambiwa, nikaanza kufanya kazi.
Mm.
Kurudi nikapata hiyo chakula imefanya nini, imefichwa, hakuna.
Mm.
Na hata venye imepangwa hiyo picha venye imepigwa hivyo sivyo venye tulikuwa tumepanga na bibi ya huyo kijana mwenye amenirudisha kwa ofisi. Hata huyo bibi alikuwa akauliza hivi ndivyo mlikuwa mmepanga?
Mm.
Akasema hatukuwa tumepanga hivi. Sasa ni ile tu walikuwa wanataka kuniekelea mimi ndio niko na makosa.
Mm.
Nikamwambia hata nikuwe na makosa aje, sirudi huko.
Mm.
Nikakaa kwa ofisi mwezi wa pili yote, tunaendelea tu wanaendelea kuniambia nirudi hapo.
Mm.
Nikamwambia mi sirudi. Wananiambia hakuna kubadilishwa nyumba, ni Kenya tu narudi, tafuta fare ikurudishe Kenya. Nikamwambia mi sina shida.
Mhm.
Wakaniambia tupe 1000 Saudi riyal urudi Kenya. Nikamwambia ni sawa, nitatafuta pesa.
Mm.
Nikakuwa nayo, nikatafuta mtu mwenye anafanya house to house, nikamtumia Kenyan money, akanipea Saudi money, sasa 1000.
Mm.
Acha ifike mambo ya kupewa passport,
Mm. Mhm.
ikakuwa shida. Anapigiwa simu hashiki, anatafutwa, yaani hakuna kitu anarespond.
Mhm.
Anaweza maliza hata wiki ndio ashike hiyo simu. We, sasa nikasema huku sijui nitajisaidia aje.
Mm.
Ofisi yenyewe inasema sisi hakuna venye tutakusaidia juu sisi ni watu tunasaidia ni watu wa door to door. Wewe mtu atakusaidia hapa ni agent wako. Agent mwenyewe hata hakuna kitu anaongea.
Mm. Mm.
Kutoka nyumbani wanamtafuta, hakuna kitu anawaambia. Anawaambia sasa mimi ndio nitatoka hapa niende Saudi kumsaidia.
Nakumbuka ukiniambia hiyo statement. Mm.
Basi sasa nikakuja tu hivyo nikakaakaa nikakaakaa, ikafika mwezi wa tatu hivyo nimemaliza mwezi, ikafika mwezi wa tatu nilikuwa tu hapo tukiwa hostel, kuna ka wifi tunatumianga ka neighbor.
Mm. Mhm.
Sasa nikaingia tu hivi TikTok nikakupata ukiwa live, ukanipea namba ya mtu alikuwa embassy, ukaniambia nimtafute.
Mm. Mhm.
Huyo mtu nikamtafuta, nikamtext, hakuwa nini, hakuwa na respond. Kitu alirespond tu kitu moja, akaniambia nitumie kopi ya contract yako.
Contract.
Eh.
Mm. Mm.
Nikapiga tu picha mahali documents zangu ziko, bosi wangu na ofisi, nikamtumia. Hakurespond.
Mm.
Mimi nilikuja tu kustukia nikiambiwa kesho uko na meeting wewe na bosi wako.
Mm. Mhm.
Sasa venye tulimeet hiyo meeting, hiyo bosi ako na kichwa ngumu, anaambiwa hata fungua kamera utupe ikama, hataki.
Mhm.
Akaambiwa sasa kama hutaki msichana wa wenyewe anafaa atoke hapo, umlipe hiyo mwezi amekaa hapo mwezi mzima, ama umlipe miaka 2 yote juu wewe ndio umemkalisha hapo. Alisikia hivyo akanini, akapeana igama, alafu akaambiwa amepewa 5 days apeane passport yangu na exit, na hivyo ndivyo nilitoka Saudi before 5 days.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa date 19 mwezi wa tatu.
Amina. So, mi unajua nasikianga vizuri kwa nini?
Eh.
Napenda tu yani mtu akisaidika. Najua huyo mtu ni mkubwa wa embassy mwenye nilikupea namba yake, lakini juu anashughulikia Wakenya wote, lakini huwa ana respond. Ita take time. Hata anaweza chukua 3 days kama hajarespond, lakini mwishowe atarespond. Hiyo ndio ninajua.
Mm.
Na si ati hata nini ni uji ule ni mkubwa, yeye anafuatilia, ako na cases kama ni kesi mingi. Hata mi hupokea cases mingi, lakini yeye hawezi pokea nyingi, mi siwezi pokea nyingi kama zake juu sasa the whole country wanamuangalia na huwa ana respond. Nataka niambie watu hii mambo ya kuattend meeting. I think na, si watu wanitapie screen by the way, at least niwaelezee. Maybe Bebina amesema, lakini hamwezi elewa mbona watu wana attend meeting. Maybe hiyo kitu pia itafungua watu. Alafu nikikuja kuwaletea mshene hapa na mafundisho na expect tu watu wana tap screen, nisiwe ninawaambia ati tap screen, tap screen. Ninataka ndio at least wale watu wengine wenye hawajui kaa tuko live wanakuja wana learn.
Unajua ni afadhali saa zile watu wanalani wengi kushinda saa zile mtu anaweza kuja ajifanye like mamu akudanganye. So watu wanitapie tu screen mpaka 12K.
Mm.
Na naona tuko wengi hapa juu. At least ndio ninaelezea kitu inaeleweka. Sasa huyu vile alikuwa kwa ofisi na najua kuna mtu pia ako kwa ofisi. Na sijui hujatuambia na sasa ulilipaje ticket?
Oh, ticket nilipeana, akanilipa hizo siku zenye nilikuwa nimefanya 10 days 300. Hao watu wa ofisi nao walinikulia pesa.
Mhm. Mhm.
Juu nilikuwa tu naomba Mungu nitoke hapo. Sasa sikuwa na haraka na pesa. Nikasema pesa ni mingi zinapotea. Niliwapea 1300 Saudi riyal.
Na.
Nikapewa
Mhm.
nikapewa nini hii nini ya kunini ya kutoka hapo sasa, sijui hata inaitwa aje, nimesahau.
Exit ama.
Hawakunipea yenye inanionyesha pesa yenye nimelipa ya trip sasa ya flight, hawakunipea hiyo.
Mm.
Sasa mi venye niliwapea 1300 Saudi riyal, wakanipea 25 riyals.
Mm.
Wacha hela.
Mm.
Sasa 25 riyals wakaniambia hizi zingine ndizo zime book ticket, ndio zimenikatia ticket ya ndege.
Mm. Mhm. Alafu pia nataka kuambia watu yeah.
Sasa mimi na ujinga wangu ndio nikasema sasa venye sikuwa najua kama hiyo nini ticket inatolewa wa kuonyesha kila kitu venye ni pesa ngapi imekukatia ticket. Sasa mimi venye nimekatiwa ticket nimefika Dammam airport nikapata msichana mwingine ako hapo.
Mm. Mm.
Yeye ndiye alikuja kunionyesha hiyo ndege tumepanda inakatiwa 26,000 za Kenya.
Mm.
Sasa zingine walikuwa wamenikulia, hawakunilipia mzigo ya bagi yangu yenye nilikuwa nayo.
Mm.
Nilifika Dammam nikaacha tu bagi yangu hapo na manguo, nikapepa tu kabagi ka mgongo.
Mm.
Zingine nikaacha hapo, wakarudisha tu. Nikaachia dereva nikamwambia, we rudisha tu, utapea huyo matroni mwenye anakaa na wasichana hapo kwa hostel, nitaongea na yeye akae na hiyo bagi hadi ile siku nitarudi. Juu walikuwa wana expect nitarudi. Nikamwambia mi nitarudi tu, nikaachie ticket niende.
Asi uliniambia ati kuna msichana alikuwa kwa ofisi alikuwa akuletea hiyo bagi, driver akasema hukumpea ama hiyo bagi ilikuja ikapatikana.
Ah, sijawahi ongea na wewe tangu nitoke Saudi.
Na kuna mwingine aliniambia ati bagi yangu driver amerudisha ati atapea msichana mwenye atakuja kesho, na huyo driver amesema ati hana hiyo bag. Haikuwa wewe.
Huyo ni mwingine, huyo si mimi. Mimi yangu iko hadi tunaongeanga na huyo madam, nikamwambia kaa na hiyo bagi hadi nipate mtu mwenye atainunua ndo mpe, nikutumie message nikwambie sasa mpe juu amenitumia pesa. Haikuwa mimi.
Sasa ulipeana bagi yenye haina nguo ama ilikuwa na nguo?
Nilikuwa na nguo.
Si unaona sasa, lakini na ungejua maybe ungekuwa na cash ungelipia hiyo bag wakupimie kilos.
Sasa waliniambia nilipe 150 ya Saudi. Sasa hata sikukuwa nayo. Unaona juu pesa yote wali make sure wamechukua.
Mm. Sasa nilikuwa nataka kuongea hapo mahali pa ticket. Unaona kama mtu mwingine kama mwenye ako hapo hivi na ninaweza kupea hiyo namba ya embassy, ni ofisi inafaa kukulipia.
Mm.
Ukiona story yako imefika pale kwa embassy, wamekuitishia meeting, unafaa kulipiwa ticket na ule boss wako ama ofisi, sio wewe. Sasa wao walikukulia, wale watu wa ofisi wanakulianga watu pesa, na hata maybe wale hawakusema kama umewapea pesa. Like ni lazima ni agreement kuwa ni ofisi itakulipia ama bosi wako, lakini sasa juu watu hawajui saa hii, watu wanaambiwa wanajilipia, unajilipia juu unataka kuenda nyumbani, unaona?
Ah, wale wa meeting waliniambia kama unataka kucancel contract wewe ndio unajilipia ticket. Hivyo ndivyo waliniambia.
Mm-hmm. Lakini kuna watu wengi wenye wanaingia kwa hiyo meeting na huwa wanalipiwa na mabosses wao, unaona.
Mm.
Lakini sasa si unaona walikuwa wanakukulia kama uliwapea 1300, 1300 sio 26,000, ni pesa mingi,
Eh, inaenda 40s we walinikulia, lakini nikasema bora tu nimefika kwetu salama.
unaona. Na that is why naambianga watu, unaona kama unaambiwa ujilipe, alafu wanakataa ati hautakatiwa tiketi kutoka nyumbani, ati utapeana ofisi, aidha upee ofisi ya Kenya.
Pesa mingi. Mm.
So wanakufanyia inakuwa double. Maybe kama tiketi ni 30 wanakuambia leta 60 ama leta 70 ama leta, yani anakuambia ile yenye hata huwezi raise.
Eh.
That is why naambianga watu ukitaka kubukiwa ticket niambie, mimi sifanyi biashara ya ticket. Unaniambia like mama, hebu niangalilie ticket ni pesa ngapi, nitakuangalilia na nitakukatia tu.
because that is the only way naweza support fans wangu. Lakini agent anasema ati ni lazima nikukatie juu anataka akuibie. Lakini ambia huyo agent hivi, sio mimi niko na pesa, ni Good Samaritan amesema atanilipia ticket, kwa hivyo anasema apewe passport.
Mimi hata agent.
Hivyo tu peke yake ndio utamuweza. Lakini ukisema oh, niko na pesa ingine, anaanza kuziona ni kama uko na pesa mingi, atakukona.
Ni hivyo tu. Huyo agent mwenyewe hata alitumiwa na kuja Kenya, ndio huyo anakuja airport anataka kuninyang'anya passport. We mimi naye ni nani?
Ah.
Nilifika Oman airport nikabadilisha manguo zenye nilikuwa nimevaa. Juu bag yenye nilibeba nilikuwa nimeweka nguo kidogo, nikabadilisha. Sasa nikatoa ile yenye walinipiga picha juu ukipewa boarding pass wanaipiga picha wanamtumia masaa yenye una land. We, na mimi nikaona ni hivyo mumefanya sawa. Nikaenda nikabadilisha nguo, nikafika airport. Kutoa simu flight mode natafutwa, nikairudisha flight mode. Sasa ananitafuta na zile nguo nilikuwa nimevaa. After nimepanda gari inanitoa hapo, ndio sasa napata ananitafuta.
Ah.
Nilimblock. Sasa ndio nimekuwa mzuri, anataka kunitafuta juu hivyo ndivyo ufanyanga wasichana wengine.
Niko poa principal. Ona sasa, wacha niwajibu kuhusu hiyo mambo ya kufanya meeting by the way. Ni vizuri Bebina amesema hapa, unaweza kuwa unajua pia kuna mabosi saizi, kama wewe hutaki kufanya kazi, kama bosi wako anakupiga, kama unapitia shida. Mi naambianga watu hakuna Mwarabu anatakanga mtu akae kwa nyumba yake kama hufanyi kazi. Like we ni mgonjwa, alafu unaambiwa fanya, alafu unafanya. Unajua atakuwa anakuchukua saa zile umesema we ni mgonjwa na unafanya kazi, atakuwa anakuchukua videos without you knowing. So that ile siku yenye utakuja kukuja maybe kwa like mamu, alafu useme uko mgonjwa. Mimi nikiwauliza wananitumia videos, anaambia this lady is not sick, see she's working. See she's working. That is why naambianga mtu ukiwa mgonjwa usifanye kazi because sasa usipee mtu room ya kukurekodi kwa sababu unafungua akili yake, anasema ai, anasema ni mgonjwa na anafanya kazi hivi, anakuchukua chukua tu video tu video. Hizo video ndio huwa wanatumianga kama evidence. So ukisema we ufanye kazi, hakuna Mwarabu atakubali ukae kwa nyumba yake kama ufanye kazi. Sasa atakwambia nitakupeleka sijui nini, kuna lawsuit, kuna fee unafaa kulipa, nitakupeleka kwa leba. Watu wengine wakisikia kotini wanaogopa, wanasema sasa laki mamu nikifungiwa je, nikipelekwa kwa jela je? Hapana, hiyo si ati ni kitu kubwa
Hivyo ndivyo wanatishianga watu. Hivyo ndivyo walikuwa wananitishia hadi wanapiga simu, wanapigia mtu mwingine simu, anaanza kunitishia.
hivyo hiyo eh,
Utaenda koti kuenda nini kujibu useme mbona hutaki kufanya kazi. Nikamwambia tuendeni mniambie nimefanya kosa gani. Unakaa kichwa ngumu sometimes.
Sasa ndio hiyo ndio ulikuja kuitwa, ndio sasa mliconnectiwa na bosi wako. Hiyo sasa ndio hiyo wanasema hiyo court, hiyo ni case court. Yaani hiyo kesi ni kuonyesha kuwa you are not uncomfortable to work in that place, hauko comfortable, unateswa. Unaona? Ueleze ni nini nakufanya so that yule boss asiekewe red flags mingi ya kunyima wafanyikazi. It is for her own good.
Alinyimwa.
Unaona?
Alinyimwa.
Eh,
Saa hii alinyimwa, hapewi. Saa hii ako na kemboi juu kuna Mkenya anafanyanga kijana wake ananiambia alinyimwa.
unaona?
Aliambiwa hapewi msichana kabisa.
Unaona? So ni wewe mwenye sasa kuna chances wanapewa maybe wewe ulikuwa maybe maid wa maybe watatu, kuna chances wanapewa kama ni nne tano, alafu ukishindikana sasa utakuwa unajitafutia mfanyikazi wako kivyako. Sasa ndio hiyo ukisema anakupea exit, akikupea exit sasa ndio chances zake za kupata mfanyikazi zina reduce.
Na hivyo ndivyo wanafanya.
So kwa hivyo mtu asiwahi ogopa ati oh, mimi ananipeleka kotini like mamu, wacha nivumilie. Unavumilia ukikufa. Wewe kama ni kotini sema tu tufike kotini, alafu ujieleze, unaona, alafu ujieleze,
Ilikufia kotini. Kufia mbele. Lakini usiende kuweka kiburi ikiwa kwa nyumba yake.
alafu ujieleze.
Weka kiburi kama umefika kwa ofisi.
Akikataa, akiambiwa akupee exit, akupeleke deportation ama akukatie ticket. Sasa ni yeye atachagua, unaona. Kuna mtu anasema mtu akigonjeka Oman hakuna hospitali. Watu wengi Oman hawapelekwi hospitali. Niliona mwingine alisema yeye anapelekwa, but ina depend na bosi wako. Yeah. So Bebina, I think nimeshukuru sana kwa sababu at least kesi yako pia itafanya watu wakuwe courageous. Mambo ya kuogopa tumesema ni no.
Usiogope. Hey.
Mtu asiogope. Yeah. So nimeshukuru sana Bebina. Wacha tuone tena wengine.
Yeah.
At least we are learning.
Yeah.
Okay, Beatrice. Na nataka kukumbusha watu namba yangu iko kwa screen hapo ni 0727846930.
Yes.
Hiyo ndio namba yangu. Ukitaka kuongea na mimi Ni text direct na hiyo namba. Kuna scammer anatumia manamba nyingi na watu wanapingana. Niliona watu comment section wanapingana like mama, namba yake inaisha na 56. Hiyo sio namba yangu, namba yangu inaisha na 30. Inaanza na 27 inaisha na 30. Niko na namba tu moja peke yake. Ukitaka confirm unatuma ka one bob na watu watasema kwani like mama unataka pesa nini? Ninauza mchele na sukari, customers wangu wameibiwa. Pia ninasaidia watu kubook ticket. Pia ukikuja kwangu unataka usaidizi, lazima utalipa service fee. Hiyo pia lazima niambie watu wajuange. So at least usidanganywe na mtu alafu utume wrong number ukuje hapo useme lako mama amenicon. Hapo itakuwa ngumu. Huyo anasema guy, mimi niliambiwa infection imekuja juu ya kukula Indomie. Ah, baya.
Akitiga. Wacha kucheka na ni ukweli.
Mwambie namba ni kucall. Namba yangu ndio iko kwa screen ama ionekani? Inaonekana?
Lucky ma,
Eh.
Inaonekana iko sawa.
acha mimi ni kutext WhatsApp nishuke juu naenda kupakua chakula, nishuke juu watanipigia kelele. Nataka kuongea na mtu.
Okay, namba yangu ndio hiyo 0727846930 iko hapo kwa screen. Nilisema tu nitakuwa na ipini at least isaidie watu wengine.
Sawa sawa.
So watu wa tap screen, so usiogope mambo ya kotini wale watu wa Saudi Arabia, hiyo ni new, ni kama ni imekuja like ni requirement ya government. Lazima useme ni nini nakutoa na watakulazimisha ukae hapo, watakuachilia uende nyumbani. Alafu Indomie, huyu wa Indomie. Wacha niongelelee Indomie Beatrice kabla hujaongea. Indomie ni ya watoto Gulf, sio ya watu wakubwa. Kenya ndio unaweza kula Indomie yako ya 30 bob, unakula tu ukipenda, lakini pale Indomie ni ya mtoto wewe. Na mbona watoto wao hawapati hiyo infection?
Iko eh? Mm.
Okay, Beatrice, mambo?
Poa sana, mkoje?
Tuko poa. Uko wapi?
Mi niko Saudia.
Mhm. Karibu kwa show.
Hata nilikuwa napita tu nikasikia mkiongea, nikaingia huku.
Hapa ni kuingia tu alafu unatupea mshene, maisha inakupeleka aje?
At least. Mimi yangu huku ni kulipwa pesa bana.
Mhm.
Unaona nilifika hapa date 17, lakini sasa kunilipa ananipeleka hadi date 28. Na hivyo naendelea kumwambia kila siku, si unitumie pesa haki, si unitumie pesa madam.
Mhm.
Yaani ana assume.
Lakini usimzoesha aende mpaka apitishe mwezi Beatrice.
Nashinda tu.
Kama anakulipa 27 kubaliana na yeye, utakuwa unalipa 27 ungojange hiyo 27 bila kumuomba. Kama anaona 27 ndio ako comfortable.
Alafu sasa saa hii amenitumia pesa, unaona anitumii mimi mpesa, ananitumia na sijui jeki kama jeki. Alafu sasa saa hii amenitumia sasa, kuna shida hapo, mwenye anaenda kureceive Kenya hajaweka jina yake. Nimemwambia tangu Monday, nimemwambia haki madam, si uende uchange hizo pesa, at least watu wa kwetu wapate pesa. Ananiambia eti wait wait.
Na wewe unamwambia na hiyo sauti yenye unatuongelesha hapa ama
Mi naongeanga hivyo.
sasa unajua anakutekea advantage na huwezi kaa chini uache kufanya kazi kwanza pesa irudi, ama unaogopa?
Yaani uko na mwezi moja ama mbili.
Hapana, si eti naogopa. Niko na miezi 4.
Lakini si unajua mumeona video yenye nilifanya ya ule Catherine. Catherine aliuzwa kwa bosi mwingine na 4 months na pesa cash. Ule bosi akamtumia Kenya akitumia jina ya Catherine. Na Catherine ako hapo. Hiyo pesa aka reverse. Juu Catherine alikuwa Saudi Arabia na alituma na MoneyGram. Hiyo pesa alirudisha kwake na akakula. Tena tena akafanya hivyo tena akatuma za mwaka mzima tena aka reverse kwake. Sasa si unaona wewe utaumia kwa sababu anataka kukupima aone how serious you are with your money.
Hao watu ni wanyama, kaa mkali kidogo.
We Beatrice, wacha mchezo, kaa chini, mwambie sasa watoto wangu wako njaa, shule zimefunguliwa, hawajaenda shule, pesa haijafika, uone kama hata act. Unajua tusipembelezane na hao watu. Wewe hiyo ni right yako, hiyo ni ofisi yako, hiyo ni ofisi yako na ndio inalisha watu wako. You need to stand firm, mwambie hapana, mimi haiwezekani.
Haiwezekani juu sioni pesa na watoto wangu wako na njaa, wako wanakula na wanaenda shule. Unaongea lakini si hako kwa sauti kenye unaongea nako. Hiyo hiyo sauti ya kupembeleza ya uoga, unakataa tu, ukae tu chini.
Mm.
Akikuuliza kwa nini, unamwambie no food no money. My kids hawajaenda shule. Yaani uweke tu ile kizungu yenye anaelewa ile ya rahisi rahisi, lakini una pass message.
Mm.
Usipembelezane na yeye, anakupima, atakuja kukuibia.
Okay, lakini saa hii nimeongea na mama nyumbani ameniambia walipewa hizo pesa. Sasa mimi sitaki hata anitumie pesa na hiyo venye anatuma na hiyo bank. Nataka anitumie mpesa.
Si anatumia STC Pay, ajui kutuma na STC.
Kama ajui hawezi.
Lakini si utaniambia nikutumie video.
Hata sijui kama ajui.
Utaniambia nikutumie video uangalie pole pole. Mr. Joseph anasema the lucky mom, I need to talk with you privately if you can't mind. Mi sina shida, namba yangu ni 07 nimeweka hapo kwa screen.
Ya, nitatoa namba yako.
0727846930. Okay. Huyu anasema mimi nalipwa date 4 hadi saa hii naelekea kumaliza miezi 2 na kama ana assume tu.
Nitakutext WhatsApp.
Wewe wacha mchezo mama Keti. Ti atakula nini kama una assume? Na yeye assume. Wewe kaa chini uache kufanya kazi. No, no money no work. No work no money. Thing sijui hiyo kizungu lakini no money no work. Watu waache kupembelezana na hao watu.
Unamwambia mafi fulus, mafi shughul, mafi akil, mafi shughul.
Eh, mafi fulusi mafi shughuli eh. Ako wewe usiwachane kuzoesha hao watu mambo yenye watawahangaisha, mtalia.
Yes.
Sheria inasema hivi, a maid should be paid at the end of every month. Sasa wewe unaenda 2 months alafu unasema ana simu, what do you mean?
Yes.
Mwache mchezo. Mambo ya pesa tutaacha kuongea mstori ya pesa.
Hawa hawa Waarabu vile utawaonyesha ndo
Watu wasimame imara.
Hivyo ndivyo watakupeleka.
mtapaanisha.
Eh.
Mm.
Venye unawapeleka ndivyo watafanya.
Na ujue yuko hapa ati kwa miezi 5, uko hapa kwa miaka 2.
So,
Na sasa ukimwonyesha ati anakulipa after 4 months, kitakuramba.
24 months. Okay. Okay, alafu kuna wale watu wenye wako hapa hivi mnahitaji msaada ya Lucky Mum. Ukikuja kwa inbox yangu acha kutuma audio ya 10 minutes, 22 minutes, 30 minutes. Ai, hapana. Wewe uko na shida moja yenye imekuleta kwangu, hujalipwa. Sema Lucky Mum, mimi sijalipwa miezi 5. Hiyo inaeleweka, hiyo ni message iko strong, nitaelewa. Lakini useme Lucky Mum nikakuja nikaosha vyombo, Lucky Mum nikaenda choo nikafanya nini, sijui Lucky Mum nyi unazuia kupata msaada because ninajaribu kutafuta ile point ya shida yako sipati. Sema tu Lucky Mum sijakula, mimi ni mgonjwa. Ina make sense. Sasa watu wengine wanakujanga kwa inbox yangu, mtu anatuma 20 minutes. Mimi yenyewe nakwambia hata utume credit yako sitaweza kusikiza hiyo 20 minutes. Nakwambia mimi yenyewe fanya summary, siwezi sikiza hii yote. Alafu watu wengine wamekujanga wamejipanga na weapons. Mtu anakuja tu, oh, unajifanyanga online angel. Ooh, I'm not an online angel guys. Mimi ni mbaya na siku I think watu wengine wanakwanga tu na maneno. Ukikuja kwangu na hata sita mblock atatuma hizo minutes zake 30 minutes na ninashughulikia watu wengi haki nitasikizaje 30 minutes 10
Na si unawa block.
Bam.
minutes ati nirekodi huyu bosi wangu akinipiga, unamrekodi kuanzia minute 1 up to 25, una expect nikusikize, alafu kuna watu wengine kwa laini. Haki sio vizuri. If you need help go straight to the point. Usilete mambo ya kuosha vyombo ifunike shida yako. Usilete mambo ya sherehe ifunike shida yako. Go straight to the point, mtu uone kama utasaidika ama utasaidika. I think hiyo ni vizuri nikiwaambia hivyo ndio mtu aseme mbona utuambiange basi tusitume, mi sikuwa najua. Go straight to the point, sema kenye imekuleta kwa inbox yangu. Itakuwa rahisi, hapo ndio tutashirikiana vizuri, lakini ukituma refu naweza kudisappoint, naweza kosa kusikiza, alafu useme ule mama kuna madharau. Sina madharau, it's because nataka tuelewane. Unafanya summary alafu tuone kama hii itaweza, tunaweza jaribu, tujaribu hivi, tujaribu vile. Like sahii kuna kesi ya msichana mwingine hapa sasa, hii show ni ndio at least napatanga watu nawaambia, kuna msichana alikuwa Lebanon. I think hiyo kesi sijaileta kwa mtandao but iko kwa faili yangu. Walimpiga wakamvunja meno, akapigwa hapa hivi, ni damu imekufia ndani, na sasa yeye alikuwa ana record akitumia baba yake nyumbani, na zilikuwa mingi kweli.
We?
Sasa baba yake yeye, huyo msichana pia hakuwa ananijua.
Baba yake akaniambia nimepewa hii namba yako, kuna mtu ameniambia unaweza nisaidia. Ona msichana wangu amepigwa, amemvunja meno. Unajua amevunja hii meno ya mbele, sijui walikuwa walimgongesha kwa wall. So nikamwambia kuna like mom, mtu akiwa na account number yako jana pini anaweza toa pesa. Sikuelewi, upande hapa juu tuulize ndio tuelewe. Na ya pini anaweza toa pesa. Pini hiyo ndio ina pini itatoa pesa tu vizuri kama mtu ako na nini na akaunti yako atatoa vizuri sana. But utapanda utuulize unamaanisha nini. So huyo msichana vile huyo baba yake nikamwambia pea huyo msichana namba yangu aongee na mimi. Niliambia watu wa Lebanon there is a way nimepata yenye ni rahisi sana yenye utarudi tu nyumbani, hata sio lazima ukuje kwa mtandao, lakini utarudi nyumbani kama unapitia shida na ni kitu genuine. Sasa ule msichana zile vitu zake mimi sikusikiza hata moja, lakini vile niliona ati amepigwa na amevunjwa meno, hiyo ndio ilikuwa ina make sense kwangu. So nikaongea na mkubwa mwingine ako pale Lebanon, nikamwambia huyu msichana amevunjwa meno na unaona wamemdisfigure face yake. Hao watu walikuwa wanampiga, akienda polisi anarudishwa kwa hiyo nyumba, ama akipatwa njiani kama kuna Good Samaritan anamwomba simu, alafu anamwomba namba ya bosi wake, wanamrudisha. Sasa like walikuwa wamemuona kama mtoto wao, walikuwa wanamchapa na hawakujua kama atawahi pata msaada yoyote. Sasa vile niliambia yule mkubwa akaniambia huyo msichana anapatikana online saa ngapi? Alikuwa anapewa simu usiku peke yake saa 12, anarudisha simu saa 12 asubuhi, kumaanisha mchana hutampata. Ule mtu alihakikisha ameenda mpaka huko. Vile alifika pale, wale watu wakaambiwa mlipe ticket saa hii. Vile tunaongea, mlipie huyu msichana ticket saa hii saa hii, arudi nyumbani na mlipe pesa yake. Ati alikuwa analipwa pesa ngapi? Alikuwa analipwa $150. Ikafika time wakamwambia watakuwa wanamlipa 100. 100 hizo 150 hiyo ni pesa unaweza fanya kazi Kenya ulipwe. $100 ni pesa unalipwa Kenya, unaweza lipwa tu Kenya. So walikuwa wanamfinyilia kwa wall. But vile tunaongea saa hizi ako njiani tu anakuja nyumbani. Nikasema wa Mungu anaweza tenda miujiza. Sometimes ukiwa na shida usitumange vitu refu refu, go straight to the point. Sasa ule baba yake zile vitu zenye alikuwa ananitumia mingi mingi, mimi sikuwa nasikiza. Nilikuwa attracted tu kuona picha vile wamemuumiza uso na vile wamemvunja meno, lakini hizo zingine zote sikusikiza. Hata anashanganga, mbona huyu madam nilisikia utasikia unanisaidia, lakini sijaona ukisikiza. Zilikuwa mingi. So ukiwa na shida, wewe go straight to the point. Sema hii ndio shida niko nayo. Direct utasaidika. Lakini ukiweka nini refu refu, utakosa kusaidika, sikudanganyi. So tufanye summary. Kama uko na shida genuine, fanya summary. Alafu ukiona mtu hajasikiza, wacha kudelete. Usinitumie message alafu una delete. Like ni kama tuna date mi na wewe. Sasa una delete ndio nianze kuhangaika mbona alikuwa anasema nini huyu mpenzi. Ukidelete na kublock, unaenda kupumzika. We ngoja mimi nitakuja kusikiza. Juu saa zingine nakuanga busy. So ukituma tu message, we ngoja mimi lazima nitasikiza na nitakujibu na nitakujibu na audio. Nasikia? Nitakujibu na audio, siwezi kuchat, sitakuandikia message. So nitakujibu na audio uniambie vile kunaenda. So usitume message 20 alafu delete. Hautakuja kwangu next, nitakublock because you are not sure of what you want. Na lazima tuelewe tu kila mtu anakuanga busy, lakini lazima we create time for one another. Okay. So Beatrice, sijui kama tumeelewana, unaenda kuambia bosi wako akupee pesa.
Yeah, at least tumeelewana. Lakini nimeongea na mama nyumbani ameniambia alienda wakampea.
Okay. Lakini set date yenye mtakubaliana. Kama ni hiyo 27, at least wasimu hizi zingine ujue tu mimi ikifika 27, mkalishe mwambie tu mimi nataka date 27 ikifika unilipe. Sitakuwa na kuitisha, muelewane. Itakuwa rahisi.
Yeah, sawa.
Mimi mateso nilipitia Lebanon. Agal toto. Si upande tuambie mambo ya Lebanon. Lebanon by the way is not good. Kuna watu wako huko wamepenya, lakini kuna wengine wanaumia sana. Because they are very sure kuwa Wakenya wakubaliwi kuenda Lebanon, nyinyi ni vichwa ngumu. Sasa ukienda na kichwa yako ngumu wanakutesa ya kutosha. Lakini kuna wengine wako sawa na kuna wengine wanateswa kwa sababu wanakapitia. So Beatrice, wacha nikushukishe nipandishe girl toto because umeelezea. Nimeona amesema nimpandishe atuelezee mambo ya Lebanon kidogo.
Okay.
Okay, thank you. Ashin, mwenye nimeweka kwa TV kubwa. Ako. Shin, uko wapi? Lydia anasema haki, wacha kusema Lebanon ni kubaya ndo niko. Hapana. Nimesema Lebanon ni kubaya kwa sababu kuna watu wanapitia na kuna wenye, nimesema kuna wengine wako sawa na wenye walipenya na kuna wengine wanakapitia. But ni vizuri tuna nini, oh, niko na boss but ako hapa siwezi ongea nasikiza. Okay, ni sawa. Ninasema like I'm just trying to share the reality. But nimewaambia kama uko Lebanon na uko na shida genuine, lakini usikuje kuniambia oh, boss wangu sitaki ajue. Kama hutaki boss wako ajue nani anakutesa, basi si utaendelea kukaa na yeye. Kama uko Lebanon and you are facing a challenge, namba yangu ndio hiyo nimeweka kwa screen. Ni reach out niambie like mom, ninapitia hivi na hivi na hivi. Unaona? Ndio anasema good work like you doing good, be blessed. Thank you. So girl Toto, mambo?
Poa sana Lucky Mum, uko aje?
Niko poa.
I wish hiyo time ningekuanga na namba yako. I passed through Lebanon. Wa?
Nini ilifanyika? Eh, wacha nikae vizuri nisikize. Hiyo mshene mimi natakanga itufikie to learn.
Yes, mi nikaendanga Lebanon, that was last year mwezi wa pili. Nikakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu changamoto zikaanza. Sasa mi ule madamu wangu alikuwa na mtoto mwenye hakuwa sawa, alikuwa abnormal. He? Mtoto alikuwa anapigana kupigana ile vita yenye anapiga mamake anamvunja mkono, akikupata anakupiga na kuvunja mahali. Sasa ilikuanga changamoto ule mtoto wakati ambao hiyo wazimu yake imeamka, haanze vita, inakuwa ni kama mimi ndio chanzo ya hiyo mtoto kuanzisha vita. My friend,
Watu wa
huyo mama anakupigia kelele for the no reason. Like venye si unakoseanga sometimes you can do something wrong but una avoid ile kelele. Huyo mama alikuwa anakuface anakusimamia for one good hour, anakupigia kelele. Sasa mi kafikanga mali kafika ni November. November wakunilipa mshahara na Disemba wakunilipa mshahara. Mama akaanza kuninyang'anya simu. Naamka 5, nilikuwa naamka saa 11, nafanya kazi namaliza. Nikimaliza, nikiamka hiyo 5 nafaa niamke na simu zangu niende nieke jikoni. Juu kila mahali kulikuwa na kamera, akiamka azipate hapo achukue. You know what? After 2 months nimekaa hajanilipa, akaamka siku akatoa laini zangu ya Safaricom ndio nilikuwa naweka pesa, akatupa na ya Airtel. Mimi nikashindwa nifanye nini. Nikamuuliza reason ya kufanya hivyo ni nini na nishamaliza kazi. Unajua aliniambia ni kama unataka kukempo, ni kama unataka kutoroka kwangu uende. Nikamwambia but kutoa laini zangu is not a reason, juu hiyo ndio na communicate nayo familia yangu. He? Mama alipiga kelele. Msichana wake alikuwa na msichana alikuanga university. Unajua msichana alisimama kutaka kunipiga. Nilimwambia my friend, ukijaribu kunipiga, I swear. Unless niishi huku Lebanon ni police, lakini usinirushie mkono. My friend, tutapigana, polisi ndio watatuokoa hapa. Msichana akaenda akaambia mamake. In that day tulikuwa tumefurugana na mamake kabisa, akaninyang'anya hadi simu kabisa. Sasa juu nilikuwa naishi na hiyo simu, hazina laini, hawajanilipa. Miezi 2, wiki 2 zimepita. Mamake akakuja. Una imagine anakunywa maji kwa mdomo, anakurushia maji kwa uso ikiwa inatoka kwa mdomo. Sasa hiyo amezima kamera zote zenye zinazoonyeshana evidence. Anaweka maji kwa mdomo, anakurushia kwa uso ikiwa inatoka kwa mdomo.
Anakutemea.
Nilishindwa, anakutemea ikiwa imetoka kwa mdomo. Ujakosa, hujafanya anything, ushamaliza kazi yako yote, umewatengenezea hadi breakfast iko kwa meza, lakini anakufanyia hivyo. Ndio nilikaa nikajiuliza reason ni nini? Ndio akasema Nimekuja kurealize uko na fulani ya kutoroka kwangu, na nilikununua kutoka Kenya na nimekununua pesa mingi juu alikuwa amenunua kama ex Gulf.
Mhm.
Tulikuanga Saudi.
Mm.
Nikasema mimi mama, utanibeba venye unataka.
Mm.
Unajua alilock mlango zote,
Mm.
akazima CCTV zote zenye zinaweza toa evidence.
Ngoja nisome hii message kidogo, comment. Kuna mtu anasema hata Dubai ni shida tupu, 3 months bila pesa. Okay, endelea.
Sasa mimi nikashindwa, hi, what's going on? Mama nikamwambia okay, badala ya tufurugane ifike mahali kitu ihappen, pigia ofisi simu.
Mm. Mm.
Unajua mama alikataa kupigia ofisi simu, ashaninyang'anya simu, sina simu naweza pigia agent wangu wa Kenya, amekataa kupigia ofisi simu.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi nipeleke police station, mimi nirudishwe Kenya.
Mm.
Mama alikataa. Akaniambia wewe jua venye utajilipia. Nikamwambia hata nitajuaje venye nitajilipia na laini yenye naweza jilipia ulininyang'anya ukatupanga laini zangu zote. Naishi na simu bila laini.
Mm. Mm.
Nakwambia mama alinipiga. Nakwambia huyo mama aliona wazimu hiyo siku.
Mm.
Najua wananga nguvu, nilisema Mungu, kama mimi leo nitaishi Lebanon kwa polisi, wacha niishi.
Mm.
Nilimsukuma mama akaenda kukalia kiti.
Mm.
Nikamwambia leo si umezima kamera zenye za kuonyeshana evidence, do what you want.
Mm. Mm.
Mimi nilimwambia mimi hamjanilipa miezi 2, unanipiga sijakosea. Unajua mtu anakuangalia kitu hata ukiwa umekosea hana right ya kukupiga.
Mm.
Already anaweka maji kwa mdomo, imagine anakurushia kwa uso, maji ametoa kwa mdomo yake, anaweka maji kwa mdomo, anakurushia kwa uso.
Mhm. Sasa tuende nalo sasa.
Nilimrusha akakalia kwa kiti, nikapata nafasi ile ya nikafungua ile mlango juu alifunga akasahau kutoa key ya mlango.
Mm.
Nikapata ile nafasi nikafungua ile mlango.
Mm.
Unajua kutoroka nje, alifungulia umbwa yake juu alikuanga na umbwa,
Mm.
alifungulia dogi penye nilitoka nje. Sasa at least ile nikimbia, at least hata kama nitaenda police station nitaweza kujisaidia.
Mm. Mm.
Alifungulia dogi, sikuwa na otherwise.
Mm.
Juu dogi ilikuwa kali, akaifungulia.
Mm.
Nikashindwa nifanye nini.
Mm.
Unajua ilibidi huyo mama amenipiga juu nilirudingi Kenya kama nimeumia uso, by
Hey, pole.
the way sana, nimeumia uso.
Mm. Mm.
Mimi hapo ndio penye nilitoroka sasa, nikafika nje akafungulia dogi, nikaona nikikimbia maybe nitapata injury ya dogi na hata nipeleka OC juu
Mm. Mm.
nisha make my decisions, lazima nirudi Kenya. Lipia ndege, kumbe kuna ya Lebanon
Mm.
amekata ndege yenye ilibidi apigiwe simu akaulizwa ndege yenye umekatia msichana ni gani, juu ana tiketi, alidanganya amenikatia ndege
Mm. Mm.
online,
Ngoja huyo anasema mami, niko na shida please, nimekutafuta WhatsApp.
kumbe ajakata na kona pesa yangu ya 2 month niko confused.
WhatsApp ni niko live. Kama ngoja ngoja girl toto. Kuna huyu Vera anasema kuna shida, amenitafuta WhatsApp sipatikani. Siwezi kuwa WhatsApp na nikuwe live unless mpaka nimalize show. Nimeona watu WhatsApp wengi, lakini hadi nimalize show ndio nitakuja juu ninakuanga show masaa 2 peke yake, so lazima pia nikuwe serious na hii show. Nitakutana na wewe after the show. Eh.
Sasa mi like mama I told you nilistruggle airport ya Lebanon. Unajua ilibidi huyo mama aendewe na mapolisi.
Mm.
Anjanilipa salary ya 2 month, hajanikatia ndege, niko airport, nishafika airport, nimelala airport, ya asubuhi yake imefika.
Mhm. Mm. Mm.
I told you mapolisi ndio waliendanga kwake, ndio akanikatia ndege hiyo siku. Nikiwa nishakaa airport hakuna food,
Ebu tuambie ulifikaje airport?
nothing.
Ulifikaje airport kutoka kwa hii kichapo? Ndio afungulie dogi ukarudi.
Venye nilifika airport mwenyewe alinipeleka mpaka
Mhm.
sikurudi ndani, nilikaa nje.
Mhm.
Nilikaa nje mpaka akaongea na akaambia bwanake akae hapo na mimi, na hiyo amefungulia ndogi. Hiyo ndogi ikifunguliwa huwezi toka karibu, inakaa hapo mpaka.
Mm.
Sasa sijui akaenda akakaa huko ndani, akanitolea nguo zangu, akakuja na bagi yangu, akapigia mtu wa taxi wakanipeleka airport. Kumbe mama hajanibukia ndege juu aliniambia pesa yangu ya 2 months ndio atanilipia ndege nayo, juu alikuwa ananilipa $250. Hiyo si ni $500.
Mm. Mm.
Hawakuwa wamenibukia ndege.
Mm.
Kufika airport mimi nasikia wakaniambia tushakubukia ndege online. We enda peana passport number wakupee ticket. Kumbe hawajabook ndege.
Mm.
Mi naenda napeana naambiwa hujabukiwa ndege yoyote.
Mm. Maskini. Mm.
We, mi venye nilitokanga hapo niliambianga Mungu asante. Hivyo ndio kilinihapenianga. I wish hiyo time ningekuwa na namba yako juu mimi nilikuwa napitia.
Pole sana, pole sana, pole sana. Na by the way, kwa sababu unajua ni vile tu nimepata hiyo nini, ni watu wa NGO, ni watu wa NGO ambao sahii wako efu, hebu ambia mama nyamaze, mwambie anyamaze na atoke karibu hapo karibu. Ni vile tu hao watu ukiwa na shida, lakini mi naambia watu, si unajua obvious hakuna kitu yenye unaweza fanyia mtu bure, kusema ukweli. Lakini ukiwa uko na kesi unapigwa, maybe uko na ile kitu genuine, like because lazima watakufanyia interview, watake kujua are you genuine na uko Lebanon. Mimi lazima nitakwambia, lazima utanilipa at least ka service fee juu watakulipia ticket na watahakikisha umefika nyumbani, hata wanakupatia pocket money. So ikifika time yenye unataka ati like mama ongea na hao watu wanisaidie, nitawaongelesha, lakini lazima utanilipa ka kitu kidogo. We kitambo nijue hiyo kitu, walini reach out wakaniambia if I can work with them and I accepted. So ni wao tu, tutaongea tu, lazima wakufanyie interview waone kama kesi yako ni genuine, lakini kama sio genuine ni kubahatisha, itabidi umebaki kwa hiyo nyumba. Lakini siwezi taka watu wahangaike. And that is why I'm telling wale watu wa Lebanon, ikiwa unapigwa, you are facing challenge kama hizi ya girl toto alikuwa anapewa watu, unapigwa, mtu anakutemea mate, reach out to me.
Hiyo time
Mtu anakushikashika matako, reach out to me, because they are very specific on the cases they handle. Kama mtu anapigwa, you are working without pay, you reach out to me like, mom, niko Lebanon and this is what I'm going through. Na ukuwe sure kitu unasema ni ukweli. Alafu I'm discouraging watu wenye wanatumia agent pesa ati wakatie ticket. Agent wengi wenye wanauza kwa watu kwenda Lebanon wanawauza pesa mingi and the business they are doing ni dark business. So watakuibia hata hiyo ticket yako and you will not go back using the same money yenye umewapea. Kama uko Lebanon na agent wako anasema nitumie pesa nikukatie ticket, chukua polepole. Before ufikie huyo agent, unaweza niambia like, mom, niko na hii shida, nitakusaidia. It will cost me nothing kukusaidia nikuelekeze, because watu wanasuffer out of ignorance. Unapata tu ni vile mtu wako anajua, but ikiwa uko na kitu genuine, uni reach out tu, alafu usinipee conditions, usiniambie oh, mimi sitaki boss wangu ajue. Sasa mimi nitakuja nikutoe hapo. Si unataka usaidiwe na boss wako ndiye anakutesa. Sasa utaki ajue, that means you are lying,
hiyo nini?
si ndio? Juu mtu anakupea kazi alafu anakuambia,
Unasikia laki mama, huyo mama alikuwa anakufungulia hadi bafu. Ukioga anakufungulia bafu,
unaona,
anafungua bafu na unaoga. Huyo mama lakini nakaanga hivi nasema aendelee kuweka kabisa na huyo mtoto wake.
so unaona.
Aki anakufungulia bafu na unaoga. Ukienda kuoga na kupea 5 minutes, ukipitisha hapo my friend, hata food unanyimwa hiyo siku.
Ayuma nimekuona. Sara kuna ege dede bado hapo, lakini naambia watu waache kuogopa. Uoga ndio inauza watu. Na nakwambia gari toto vile alikuwa anajisimamia, hata kama walimpiga, waliona hatutawezana na huyu mtu. Juu unaona mtu anaweza kutemea aje mate, anakutemea mate kama nani? Hiyo mambo ya kutemewa mate bana, mtu anaweza kupea ugonjwa yenye hata hujui inatoka wapi. Unaona? So kama kuna mtu ako hapa juu, by the way, anataka kuongea aseme, nimpee chance. Naona tunaenda ku one. I'm requesting you guys by the way tuende pale Facebook. Nitaenda Facebook live. Nataka tusaidie huyu msichana mwenye boss anasema ati amemnunua permanent. Anamnunua permanent aje sasa? Na huyo mama hataki kumwachilia. At least tuone kama tunaweza mrescue. Tunafanya hiyo mass rescuing online. Nitaifanya Facebook kuanzia saa 7. So kama kuna mtu ako hapa na anataka kuongea aongee.
So that nifanyie watu deliveries kidogo ndio niingie show ya Facebook. So kama hujapandishwa, nimeona Sara anasema nimpandishe, lakini ni kama hutapandishwa leo mama. Lakini tutaendelea tu, niko sawa saa hizi, nimepona, sio vile nilikuwa mgonjwa nimepotea kabisa, lakini saa hii niko sawa, naweza fanya show anytime nikitaka. So Katish, asante sana girl Toto, we have learned something. Na kama tunaambia watu wasiogope to face the reality.
Yes, mimi
Wewe ulisema Oman unataka kwenda Dubai,
nataka kurukia kupitia kwa fence.
kitakuramba, unaendelea aje?
Ah, sahii niko poa kabisa, wametii.
Eh.
Sahii nimewaonyesha hata mimi si ati mimi. Tumemaliza mwezi mmoja hakuna kuongeleshana kwa hii nyumba. Simu nikawablock wote mpaka boss mwenyewe.
Mm.
Nikamwambia nataka kurudi kwetu sasa juu naona hapa mmezidi sana. But kitu muhimu sana sana ni maombi huku Debra. Watu wote tu wenye wako Gulf hakuna mahali ni pazuri.
Kabisa
What we need is prayers.
kabisa.
Tuishi tu kwa maombi, maombi ndio itatusaidia.
So,
The rest won't help us.
amen.
But sometimes tuache kuogopa hawa watu. Sometimes tuache kuogopa. At a moment unapata unafanyiwa madharau alafu we ndio huyo umeng'edhia unaonyeshana meno nje. Onyesha hao watu pia we sometimes unaweza kasirika and nothing they can do. Kwanza ukiwaonyesha umembonda ile yako yote hao watu watakuangalia hivyo siku mbili tatu umekasirika, na usiongeleshe mtu. So long as hiyo nyumba hakuna mtu mwenye mko na ukoo, hata wengine mnakuanga na ukoo na muongeleshanangi. Kasirika hata we sometimes ukuwe serious, usiwaonyeshe kucheka na hawa watu. Mimi for the last 3 months, I think in the last 3 months tulikuwa tunaongea hapa, niliwaambia chenye napitia hapa. But nilikaa chini nikasema, hawa watu wanaonanga mimi ni mjinga sana. Acha sasa niwaonyeshe drama zangu ni gani.
Wewe mama, hebu kaa huko kaende show.
Nikawa block wote mpaka boss mwenyewe.
Mm. Oh, ndio.
So the time niliwa block wote na mimi nikakaa serious. Mimi naamka nachapa kazi yangu, naamka nachapa kazi yangu. But kitu muhimu sana, weka Mungu mbele. Mungu siku zote.
Mm.
Tunafikanga huku maombi inaisha, hatuombi. Tunafikanga unapata hata asubuhi unafika unashindwa utaomba nini na huyu nyang'ao ishakukasirisha ama umelala kama umekasirika. Sema tu neno, ambia tu Mungu siku ya leo iko mikononi mwako, nitangulie tu, siwezi bila wewe.
Mm.
Na kitu ingine, kuna wakati mwingine unaombanga unapata ndio sasa kisirani imeamka, ni kama hawa watu wanajuanga umeomba usiku.
Mhm. True.
Unapata sasa ndio wameinua pembe na mkia zote. So inabidi sasa na wewe ukaze maombi.
Yeah.
The more unaomba omba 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 omba, watatulia. Kila kitu ni Mungu, hakuna chenye tunaweza fanya bila Mungu.
Yeah.
Hata wakuonyeshe madharau waje, watakoma siku moja.
Amen. By the way, maombi ni muhimu.
Mi jana niliitwa juu tulikuwa tunavaa uniform, wakaniambia hakuna haja ushinde ukivaa uniform nini nini, na wanajua niko karibu kumaliza, so wanajaribu kunibembeleza. Nikamwambia mimi nakaa kwa uniform yangu mpaka nimalize,
Mm.
hakuna venye nitachange. Hao watu wasikuje wakakubembeleza juu una change. Sasa hii wameona huyu msichana amebakisha miezi 4 aende, sasa tunafaa kumbembeleza.
Mm.
Usijaribu kuingia box ya mtu, yani ya mtu anaona unaenda kumaliza, tuingie box uanze kucheka na wao. Atakuonyesha vituko zenye hujaiona hii maisha. So tu chenye naweza ambia watu ni tukae tu maombi.
So tuweke Amen. So nataka kuambia watu, nataka kumaliza, nipatie hizi 10 minutes kwanza nifanye deliveries kwa wateja and then ikiwa unataka mchele, sukari, namba yangu ndio hiyo. Kama unataka kuongea na mimi, namba yangu nimeiweka hapo kwa screen 0727846930. Nikipata chance, si ni vile tu nakuanga busy, lakini nitakuja tu tuendelee kupiga story tukifunzana na maombi. Unaweza kuja tufanye morning devotion pale kwa Facebook. Tunafanyanga from Monday to Friday asubuhi kuanzia 5 to 6 hapo depending na country yenye uko, but tunatumia East African time.
So mkipata chance mkuje, but na request tu tukutane Facebook, The Lucky Mum Debra Nyanchoka pale, tuone kama tunaweza saidia sister yetu, because tukiona mtu amemaliza contract alafu mtu amemweka ana work extra months without pay, na anasema hawezi mu release, anataka aende wapi? Tusikubali watu own. So guys, thank you so much for naingia live on Facebook. Nikitoka hapa hizi 10 minutes peke yake nafanya deliveries, lakini ikifika 1:15 hapo inaingia Facebook live. Tusaidie huyu msichana anaitwa Jacqueline Njoroge. Naona kama anaumia sana na familia yake, they are just pleading for help kwa sababu hawaoni matumaini. We need to stand together as a family. Tara anasema lazima niongee na wewe Lucky Mum. Asante, karibu kwa inbox. Namba yangu ndio hiyo nimeweka kwa screen. Bye.